Jina la weza la Yesu Kristo. Pokea sifa, shukrani na utukufu. Wastahili kutukuzwa wewe uliye Alfa na Omega, unayetuwazia yaliyo mema na ya amani na kututimizia yale yote yaliyo katika matumaini yetu. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, wewe uliyelipa gharama ya kazi ya msalaba, ili mema yote ya milele yaketio mkono wako wa kuume yapate kuwa yetu sisi. Jina lako lihimidiwe. Na huu ni wasaa mwingine kupitia Nguvu Katika Neno. E Bwana, gusa maisha ya kila mmoja aliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno, umbali wowote na kwa kila njia anayonipata kwayo. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu na jawabu la ulimi linatoka kwako, e Bwana. Mpe kukutana na jawabu la ulimi litokalo kwako, lenye kubeba suluhisho la yote yaliyo dawaa, uchungu, udhaifu katika maisha yake. Mpe sababu ya kupiga kelele za shangwe katika kila eneo la maisha yake, kwani wewe uliye Bwana na Mungu umeyakusudia yaliyo mema kwa maisha yake, ili mema hayo kamwe yasione kutindika wakati wowote. Tumia vinywa hivi tena vya udongo ulivyoviumba kupitisha makusudi yako ya kiungu. Acha kuachiliwa kwa neno lako kuambatana na nguvu na uponyaji na ukombozi na kuinuliwa kwa maisha ya kila mmoja aliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno. Na kilele cha yote, e Bwana, wewe ukawe ndiwe Mungu utakayetukuzwa kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Kwa mara nyingine tena nachukua fursa hii kukusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguli, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Mimi pamoja na familia yote ya ENCC Mji wa Bwana tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu tunapopata fursa ya kukutana nawe katika ushirika huu, kwa kuwa tunamhesabu kila mmoja ambaye anaambatana nasi bila kujali umbali wowote aliko, kuwa wewe ni sehemu ya familia hii. Na ni maombi yangu ya kwamba kila namna ya baraka ninayoomba ambayo Mungu anajibu maombi yangu kwa ajili ya wanafamilia wote walioko katika nyua za mji wa Bwana, baraka hiyo hiyo idumu kuwa juu yako. Utafanya vema kabisa unapogusa button, ikiwa ni za kompyuta yako, za simu yako au za tablet yako, na kwa njia zote unazonisikia. Share, comment, like, subscribe. Wapigie, watumie jumbe wengine. Ikiwa wewe unanisikia kupitia Praise Power kwamba Bishop Manasse yuko hewani sahihi, nawe utakuwa tayari kabisa katika fursa ya kugeuza na kubadilisha maisha ya mtu katika umilele wake. Hivi ndivyo tunavyoendelea na mwaka wa upanga wa Bwana. Mataifa yatatikisika kwa kiwango cha pekee sana, pengine kwa karibu karne nzima kutikiswa kwa namna hii hakujawahi kutokea. Lakini wao wanaomtumaini Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatazimia, wataenda mwendo mrefu wala hawatachoka. Kwa kuwa amelaaniwa mtu yule amfanyaye mwanadamu kuwa kimbilio lake, na huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Na kwa sura hii, nguvu katika neno inapokujilia, inakuja ili ipate kukuleta wewe karibu na Mungu huyu, yeye aliye chanzo cha yote mema awezayo kuwa nayo mwanadamu. Kumbuka, haya ni majira ambayo Mungu anakuwekea mawe yatakayokupa msingi ulio imara.
ili mwanzo wako wa mwaka uamue mwisho wako wa mwaka, nao uje katika uzuri kabisa wa makusudi yote ambayo Mungu anataka kukuletea. Na siku ya leo nitakuwa nikikushirikisha kutoka mahala pa sauti ya kushughulika na roho ya udhaifu. Majuma matatu yaliyopita nimenena nawe nikikuahidi kwamba leo nitakuwa nikigusa roho ya udhaifu. Roho ya udhaifu na ifishwe katika kila eneo la maisha yako. Udhaifu ni roho inayoyatesa maisha ya wengi, inagharimu gharama ya maisha ya wengi, na wengine huweza kuwa dhaifu kiufahamu, huweza kuwa dhaifu kimahusiano, huweza kuwa dhaifu kiroho, huweza kuwa dhaifu kiuchumi, huweza kuwa dhaifu kwa yale yanayobeba heshima na mali. Mungu akukomboe leo hii na kila kinachoitwa roho ya udhaifu saa hii katika jina la uweza la Yesu Kristo. Katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura ile ya 13 mstari wa 10 hadi wa 13. Na siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Akamwita akamwambia, umefunguliwa. Naye akafunguliwa kutoka katika udhaifu wake, akanyooka saa hiyo hiyo. Moja ya mambo ambayo kazi ya msalaba imeyashughulikia kikamilifu, kile ambacho tunakiita the finished work of the cross. Kuna kazi iliyoisha ya msalaba na kuna kazi inayoendelea ya msalaba. Kazi iliyokamilika ya msalaba ni pamoja na kazi ya kuua udhaifu katika maisha ya watu. Maana maandiko yanasema kwa kupigwa kwake yeye sisi tumeponywa. Tunaponywa kwa sababu yeye amepigwa, na kwa kupigwa kwake tumeponywa. Hii inathibitisha kwa jinsi ambavyo Mungu ameweka agano linalohusisha nguvu na afya njema kwenye miili yetu. Katika Kutoka sura ile ya 23 mstari wa 25 na wa 26, Mungu ananena ya kwamba nami nitakibarikia chakula chako na maji yako na kukuondolea ugonjwa kutoka katikati yako. Hapa ndipo tunapopata jina la kimaagano la Mungu kwamba kwa kuwa mimi ndiye Bwana Mungu nikuponyaye, yaani Jehova Rafa, Bwana Mungu atuponyaye. Unaponywa sio kwa sababu ya juhudi za tabibu, kwa kuwa hata matabibu wanaokutibu wenyewe wanahitaji uponyaji. Unaponywa si kwa sababu ya nguvu ya dawa, unaponywa kwa sababu yuko Jehova Rofek, Jehova Rafa, Bwana Mungu atuponyaye. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 15 anasema, mimi sitaweka magonjwa yoyote ya Kimisri juu yako, magonjwa ambayo kuna watu yatawapata, watu waliolaaniwa, watu wanaobeba madhara. Anasema sitayaweka juu yako kamwe. Zaburi 107 maandiko yanasema, hulituma neno lake nalo likatuponya na kututoa katika kila namna ya maangamivu. Analituma neno lake nalo linatuponya na kututoa kutoka katika kila namna ya maangamivu. Na Isaya 53:5 ananena, kwa kupigwa kwake Yesu tumeponywa.
Wakati Isaya akiandika Isaya 53:5, Yesu alikuwa hajasulubiwa, lakini alikuwa akiona katika maono ya kwamba anakuja Masihi ambaye kwa kusulubiwa kwake anaiua roho ya udhaifu. Leo hii, saa hii, Roho wa Mungu wa milele na ayafunike na kuyatamia maisha yako, akupe wewe nguvu na afya njema, akutenge kabisa na kila aina ya kongwa la madhara, ya kongwa la roho ya udhaifu. Kuna udhaifu ambao tunaita udhaifu ambao umejihalalishia kuwa ndani ya mtu, yani the patent infirmities. Na kuna udhaifu ulio dhahiri machoni pa wote, yani the apparent infirmities. Udhaifu ambao umejihalalishia ni udhaifu ambao watu wanasema hii ni hali yetu ya kurithi. Babu alikufa na kisukari, baba amekufa na kisukari, mtoto na yeye ana kisukari. Ni udhaifu uliojenga uhalali na matabibu hawana namna ya kuhangaika nao uondoke. Wanasema haya ni maisha yenu, iko kwenye vizazi vyenu. Udhaifu ule ambao huyu alikuwa na tatizo lile lile, na huyu naye akawa na tatizo lile lile. Huyu alikuwa na tatizo la miguu, na huyu naye anakuwa na tatizo la miguu. Miguu ikianza kuuma kwa sura ile, basi wanajua huyu mtu ndivyo ambavyo anaenda kuzikwa. Ni aina ya udhaifu ambao unajijengea uhalali ndani ya mtu. Udhaifu wa namna hii mara nyingine huweza kumpata mtu na yeye mwenyewe wala akawa hata hana habari. Ndivyo mara nyingi magonjwa kama kansa yanavyojijengea uhalali ndani ya maisha ya mtu. Mtu anaendelea kuonekana kuwa yuko na afya njema, na mara matabibu wanapokwenda wakampima mtu huyu, wanasema mtu huyu ana miezi isiyopungua 6 tu ya kuishi. Ilianzaje? Na kwa nini iwe hivi? Mbona ni ghafla kiasi hiki? Huu ni udhaifu ambao hakuna aliyekuwa anaujua kwamba unajijenga ndani ya mtu. Na udhaifu huu unapoendelea ukaenda mbali namna ile, unakusudia kuondoa uhai wa mtu. Na ule udhaifu ambao tunaita udhaifu ulio dhahiri, yani the apparent infirmity, ni udhaifu ambao kila mmoja akikutazama wewe anaona una tatizo. Vile unatembea ukichechemea, vile ngozi ya mwili wako ilivyo, vile unavyoonekana umetatanika, watu wakikuuliza hili unajibu jambo jingine, watu wanaona huyu hayuko sawa. Vile ukikaa mwenyewe peke yako, unapotekwa na mawazo, hata uko katikati ya watu, watu wanaona hauko pamoja nao. Unawaza kwamba nitatokaje kwenye jambo hili. Udhaifu ambao wengi wanaanza kukupa pole mara tu wanapokutana nawe, udhaifu ulio dhahiri machoni pa wote. Ni udhaifu kama wa Naamani aliyekuwa jemadari wa jeshi la Sham na yeye ni mkoma. Udhaifu kama mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Udhaifu kama mwanamke huyu wa Injili ya Luka sura ile ya 13 tuliyoisoma, miaka 18 alikuwa anaenda akiwa amepindana. Watu wangeulizwa wangesema huyu ni mlemavu. Wengine wangesema ndivyo alivyozaliwa, alizaliwa ana upungufu. Lakini hawakujua ya kwamba kulikuwako na roho ya udhaifu iliyomgandamiza ikamtesa. Mambo gani hudhihirika katika maisha ya watu ambao wanakabiliwa na roho ya udhaifu? Mambo 9. Jambo la kwanza ni pale ambapo maisha ya mtu huyu anaishi maisha ya kuwa mgonjwa muda wote. Yaani kuna wale ambao kila siku ni wagonjwa, kuna wale ambao kila wiki ndio lazima waugue, siku mbili tatu ni mzima, siku mbili tatu sio mzima. Kuna watu ambao kila mwezi lazima ndio augue majira fulani ya mwezi. Ni Udhaifu ambao umetoka na wewe miaka mingi, unaenda na wewe miaka mingi, nawe maisha yote unaishi ukiwa ni maisha ya mtu ambaye anazungukwa na udhaifu. Jua kwamba kongwa hili la roho ya udhaifu linakuelemea. Leo hii Mungu wangu na mwamba wangu Yesu Kristo wa msalaba amenituma kwa jukumu moja tu, kuiua roho ya udhaifu katika maisha yako, na maisha yako yaletwe mahala pa pumziko la kuwako kwake Kristo. Kazi ya msalaba ipewe ijara yake kwa wewe kupewa nguvu na afya njema. Jambo la pili, maisha ya mtu ambaye hukabiliwa na roho ya udhaifu. Mtu huyu anaishi maisha yake yote katika mchanganyiko wa dawa na vidonge vya namna mbalimbali. Yaani unaishi ukiwa na mchanganyiko wa dawa, mpaka mara nyingine zile dawa ambazo huipati moja ikiwa dukani, unaambiwa hizi nyingine zinaagizwa Italy, hizi nyingine zinaagizwa Ujerumani, alafu kuna mkemia fulani mahala fulani kule mjini huwa anazichanganya ndio atoe dozi yake, ndio dozi yako inapatikana mahala pamoja tu. Ni aina ya mtu ambaye unaishi ndani ya nyumba yako, wewe mwenyewe umekuwa kama farmers. Chumbani kuna dawa za chumbani, sebleni kuna dawa za sebleni, jikoni kuna dawa za jikoni. Unaishi ukijua kabisa kwamba maisha yako ni maisha ya mtu unayeishi ukitegemea dawa. Dawa zenyewe kama dawa si tatizo, dawa zenyewe kama dawa si jambo la laana, lakini chochote ambacho kinakufunga uishi kama mtu ambaye maisha yako utaishi ukila dawa maisha yote, hicho kimegeuka kutoka mahala pa kuwa ugonjwa unaotibiwa na kuwa roho ya udhaifu. Yesu Kristo wa msalaba, yeye aliye suluhisho la udhaifu wa kila namna, na afanye tembeleo la upekee wake katika maisha yako leo leo saa hii. Yeye aliyekomesha taabu ya miaka 18 ya mwanamke huyu aliyekuwa amepindana, taabu ya miaka 12 ya mwanamke huyu aliyetokwa na damu, taabu ya ukoma wa Naamani. Nawe ndiye Jehova Rafa, Bwana Mungu aponyaye, atakayebariki chakula chako na maji yako na kukuondolea kila namna ya ugonjwa toka katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Tatu, kila mtu ambaye anaishi chini ya kongwa la roho ya udhaifu huwa anaishi katika kongwa la kunyanyapaliwa, hata kama mtu huyu anaonekana kuwa ni mheshimiwa au ni mtu ambaye heshima ingempasa kuwa inamzunguka. Magonjwa yanaleta fedheha. Maandiko yanasema Naamani jemadari wa jeshi la Sham alikuwa mtu hodari, na Mungu, huyu ni Mungu wa mbinguni, alikuwa amemsaidia, amempa Naamani ushindi wa kuyashinda mataifa kadha, lakini alikuwa na ukoma. Kunapowekwa neno but, neno lakini, inaanza kukueleza kwamba hapa ni tatizo la kufedheheka, tatizo la kunyanyapaliwa. Ingawa ilipasa uwe ni mtu unayepaswa kwenda kifua mbele kote kote. Wanatumia vipawa vyako, wanatumia karama yako, wanatumia uwezo ulionao, wanatumia juhudi yako kupata yote yatakayokuwa shangwe kwa maisha yao, lakini wakikaa kando wanaongelea habari ya lakini, lakini, lakini ulizonazo. Ni kunyanyapaliwa kwa sababu ya udhaifu. Nne, ni roho ya udhaifu inayoyafanya maisha ya watu kuwa maisha yaliyokwama, maisha yasiyoweza kwenda popote. Roho ya udhaifu humkwamisha mtu kiroho, humkwamisha mtu kiuchumi, humkwamisha mtu kielimu. Mtu huweza kuwa dhaifu na asiweze kuendelea kielimu.
Mtu huweza kuwa dhaifu na asiweze kufanya kazi zake za kiuchumi ipasavyo. Mtu huweza kuwa dhaifu na asiweze kufanya yote anayotaka kuyafanya kwa kazi zake kiroho. Ni roho ya udhaifu. Tano, ni roho ya udhaifu inayoyafanya maisha ya watu kuishi ukivumilia maisha badala ya kuyafurahia maisha. Kuishi ukiyavumilia maisha inamaanisha nini? Hauna kitu unachokiona kina uzuri katika maisha. Mlo ule uliokuwa unatamani kula siku zote, na sasa wakikuletea unasikia mlo huo ni kama una harufu mbaya. Hauna mlo unaofurahia, na pengine hata matabibu wamekwambia wewe utaishi kwa kunywa uji huu tu, au kwa kunywa maziwa haya tu, au epuka hivi, epuka kile, epuka kile. Watu wakisema kuna mlo huu ni mlo mzuri, wewe umefungiwa nje. Unaishi maisha ya mtu anayevumilia maisha badala ya kuyafurahia. Kuvumilia maisha ni nini? Ni mtu uliyezuiliwa uwezo wa kuwa na movement katika maisha. Kuna watu ambao kwa sababu ya udhaifu walionao huwezi kwenda popote unapotaka kwenda, huwezi kusafiri kwa uhuru kwa sababu ya udhaifu ulionao. Huwezi kwenda kokote ambako watu wanatamani kwenda, nawe ukawa na uhuru wa kwenda kama ambavyo ungetamani kwenda. Ni kwa sababu ya roho ya udhaifu. Nakumbuka moja ya nyakati tulipokuwa katika safari ya tua kupanda mlima Sinai, na tulikuwa na mama mmoja anatokea Uganda. Yeye anakuja akienda na fimbo. Wale wanaotuongoza kwa tua walikuwa wakimtazama. Tukaenda kwenye kituo fulani kabla ya kuanza kupanda ule mlima, wakaanza kumshurutisha abaki hapo, na yeye akakataa kata kata. Akaanza safari, anatangulia kwenye ile barabara inayotupeleka kwenye kilele cha mlima Sinai. Na walienda wakamzunguka, akamwambia rudi kwa shuruti. Alirudi akiwa analia huyu mama. Na wakati huo huo tuko na huyu mzee mwingine na miaka 72, lakini anao uwezo mkubwa, ambaye kwa hakika tulipanda naye mpaka kwenye kilele cha mlima. Huyu mama mwingine tunaporudi anatueleza, anatuuliza habari ya mambo yaliyoko huko na hivi na vile. Anatembea na fimbo, lakini mguu wake mmoja ameishi akiwa na ulemavu wa huo mguu tangu akiwa mdogo, na sasa hakuwa mtoto mdogo, alikuwa mtu mzima sana. Hii inakwambia udhaifu utakuzuia kwenda kule unakotaka kwenda kama utakavyokwenda. Kuna mahala unataka kwenda, lakini udhaifu unakwambia utaendaje ukiwa katika hali hiyo. Leo hii, saa hii, mkono wa Mungu wa milele ambao kwa huo utakuinua na kukupeleka mpaka mahala alipokuandalia ukuinue. Ukuinue na kukutenga na kila namna ya kongwa la roho ya udhaifu. Ule unachotaka kula na uende kila unapotazamia kwenda, katika jina la Yesu Kristo. Jambo la sita ni roho ya udhaifu inayoyafanya maisha ya watu waishi maisha ya kuwa omba omba. Maisha ya kuwa omba omba ni maisha yasiyokuwa maisha ya kutamaniwa na awaye yote duniani. Maisha kama ya Bartimayo mwana wa Timayo, kipofu mwombaji. Hii ndiyo CV yake katika maandiko. Kueleza haya yote ni vitu virefu, kwamba ni Bartimayo ndilo jina lake. Neno linaanzia na ba na Timayo. Neno ba linamaanisha mwana wa, na Timayo linamaanisha yeye ni mwana wa Timayo. Lakini maandiko yamesema Bartimayo, tena ikafafanua mwana wa Timayo ni kipofu, tena ni mwombaji. Ni udhaifu unaomfanya aishi sasa maisha ya kutegemea maamuzi ya wengine kama kesho yake itakujaje. Ni udhaifu unaoamua kama watu watakurehemu leo ule utakula, kama hawatakurehemu utabaki ukiwa hivyo. Ni maisha ya mtu anayeishi akiombaomba kwa sababu ya udhaifu.
Napoongelea roho ya udhaifu, ufunguliwe kutoka katika roho ya udhaifu, maana yake ni maisha ya mtu ambaye vitu vinavyokuzunguka havikutoshi. Ndiyo maana hata katika baadhi ya nyakati wale watu ambao huwa wanajaribu kuwatania watu, mtu anayejifanya kuwa hajiwezi kama kipofu au ni kiwete, alafu wengine wakaja wakamsaidia pesa, alafu baadaye anakuja kuambia asante, una moyo mzuri, mimi sio kipofu wala sio kiwete, ila niko hapa tu kupima watu kama nani ana moyo mwema na nani ana moyo wa ukatili. Au saa ile mtu huyu anaona kwamba amepokea kitu chako, alijifanya kiwete, alafu dakika chache baadaye akutane na wewe mtaa mwingine unatembea, atakasirika, anaweza akakupiga, akahisi kwamba unatumia roho ile ya udhaifu kuwa ndio leseni ya wewe kupokea vya kwetu bure. Alitoa kwa moyo wake, lakini anapotambua kwamba wewe hukuwa na udhaifu ule, inageuka kwamba wewe ni adui. Kwa hivyo udhaifu wenyewe una leseni yake. Na kitu ninachomfurahia Yesu hapa, alimkuta huyu mwanamke kwenye sinagogi, na mwanamke huyu alikuwa amekaa umbali fulani wa sinagogi. Yesu ndiye aliyemuita, wewe mama, njoo hapa mbele. Sio Yesu kumfuata kule, ingawa Yesu ndiye mwenye miguu, Yesu ndiye mwenye wepesi, angetembea akamkuta kule alikokaa kwenye kiti, ingekuwa rahisi. Lakini huyu mama ili ainuke aanze kutembea, hajawahi kuinuka akiwa amenyooka, na anatembea akiwa amepindana kwenda madhabahuni. Hii inamaanisha nini? Hata katika hali yako ya udhaifu, kuna umbali unaweza kutoka kona uliko ukaenda kukutana na Mungu mahala Mungu anapokungojea, naye atakomesha kila namna ya udhaifu wako na maisha yale ya kuishi ukitegemea maamuzi ya watu ili uione kesho yako, uwe umetengwa nayo tangu leo hii katika jina la uweza la Yesu Kristo. 7, maisha ya watu wanaokabiliwa na roho ya udhaifu yanakuwaje? Ni maisha ya watu wanaoishi maisha ya kupoteza, maisha ya hasara, maisha ambayo wanapoteza yote yaliyo ya thamani. Wanaishi wakipoteza yaliyo ya fedha na ya mali. Mpendwa, kinachotokea katika maisha ya awaye yote ambaye anakabiliwa na roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, hata kama udhaifu huo hupotezi pesa kwa kupeleka kwa matabibu, lakini udhaifu huo haukuruhusu wewe kuandama shughuli zako kama ambavyo ungetazamia kuziandama. Kwa hivyo udhaifu wenyewe una kudrain, unaondoa thamani za yale ambayo ungepasa uyapate. Udhaifu unafanya maisha ya watu kuwa maisha yanayopoteza thamani za fedha na mali. 8, ni roho ya udhaifu ambayo huwa inaleta maumivu kwa familia yote. Wakati roho ya udhaifu ikiipiga familia, familia yote inaingia kwenye taabu. Baba wa familia akiwa amelala kitandani, mama wa familia hana uhuru kama ipasavyo, hawezi kwenda kanisani kama ipasavyo, hawezi kwenda kwenye biashara zake kama alikuwa na biashara. Atabaki hapa akitazama usalama wa baba huyo wa familia. Mama wa familia akiwa na udhaifu, baba wa familia hawezi kuwa na uhuru wa kufanya yale aliyokuwa akiyafanya, kama na safari za kwenda China, Dubai na mataifa yoyote ya magharibi. Hizo safari itabidi ziahirishwe zote. Watoto wakiwa na udhaifu, wazazi hawawezi kutulia wakawa na harakati za kazi zao kama ipasavyo. Udhaifu umeingia, unaanza kufanya maisha ya familia yote kukosa raha, kukosa utulivu, na unachukua nafasi ya kuingilia ratiba zote za familia. Familia yote inakuwa kwenye uchungu na maumivu kwa sababu roho ya udhaifu imeingia katika familia.
Jambo la mwisho ni roho ya udhaifu ambayo huwa inaua hatima za watu. Mtu aliyekuwa ana ndoto za kwenda afike mbali katika maisha ya michezo, akishaanza kuwa na roho ya udhaifu, maisha yake yanaingia matatani na ndoto zote za michezo hiyo zinafia hapo. Sijasahau katika moja ya nyakati nilipokuwa nikifanya huduma madhabahuni katika moja ya makongamano niliyowahi kuhudumu kule Nigeria, nikiwa na hudumu kwa neno la maarifa na watu kadha wa kadha wakiwa madhabahuni hapo kwa maombezi. Huyu ni kijana ambaye yeye ni mchezaji wa mpira maarufu. Mara ya mwisho alipojaribu kuchezea kwenye vilabu vikubwa vya kimataifa huko, alishindiwa mahala palipo pakaribu sana. Na hii ni kwa sababu mguu wake ulipata shida na ikabidi arudi tena abaki aanze sifuri. Akiwa amekwama kupata hiyo position, ndivyo ambavyo amerudi, taabu ile ya mguu ikawa imemwacha. Akiwa anaendelea kuhangaika kutoka kwenye maeneo yaliyo zero, ndipo anakuwekwa kwenye hili kanisa. Na wakati nikiwa nimeita watu wa kuombea, hakukuwako na mtu aliyenipa taarifa za awali kuhusu kijana huyu. Na saa ile nikashika mikono yake, nikaona katika roho namna anavyoinuliwa, nami nikinena kwa kuyatabiria maisha yake, Mungu na akuinue. Nikaona ni kama hapokei kile ninachompatia. Nikainama kushika miguu yake, ndipo uwezo wa Roho Mtakatifu ulimbeba. Na sasa ninapogeuka kutazama niendelee kuombea wengine, nakuta kanisa lote limetekewa na kile ambacho kinatokea, kwa sababu sehemu kubwa ya kanisa walikuwa wanaelewa habari ya huyu kijana. Na siku ile Mungu alimfungua katika udhaifu ambao unaua hatima ya mtu. Hiki ndicho ninachokinena, ni udhaifu unaoweza kufanya mtu atupilie mbali ndoto zote za hatima yake. Udhaifu huweza kufanya utupilie mbali ndoto ya ndoa unayoitamani. Udhaifu huweza kutupilia mbali habari ya matumaini ya kuwa na watoto uliotamani kuwa nao. Ni udhaifu ambao huweza kutupilia mbali aina ya huduma uliotamani kuwa nayo. Ni udhaifu unaoweza kufanya utupilie mbali habari ya ndoto ya elimu uliyotamani kuwa nayo. Ni udhaifu unaoweza kufanya utupilie mbali maono na hatima ile ambayo tangu ulipokuwa mdogo ulitamani kuona kwamba hii iwe ndiyo hatima yako. Na mwisho wa yote, udhaifu huwa unaua, unapeleka kaburini maisha ya watu kabla ya wakati wake. Unafanya nini ili kuondoka katika roho hii ya udhaifu? Jambo la kwanza, chunguza maisha yako. Tambua maeneo yale ambayo wewe ni dhaifu. Tazama maeneo yale ambayo roho ya udhaifu ndiyo imekuelemea, nawe uyatambue. Acha maisha yale ya kupingana na uhalisia wa mambo. Imani is not denial, sio kukataa uhalisia wa mambo. Maandiko yanasema, watoto wangu wadogo, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, nasi twamfanya yeye kuwa ni mwongo. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatusafisha na kututenga na udhalimu wote. Hii inamaanisha nini? Unakubali tatizo lililopo na kisha unalipeleka kwa Bwana Yesu ili akusaidie. Akiisha kuliondoa, sasa beba uponyaji kama mtu ambaye alikuwa na tatizo na sasa limeondolewa, halipo tena. Haina maana yoyote kuishi maisha ya kupretend kwamba wewe ni dhaifu, huko ukitaka watu wakuone kama aina ya superstar wa namna fulani, nawe unajua kabisa kwamba ni mtu dhaifu. Moja ya nyakati nakumbuka kulikuwako na kesi iliyowahi kuja mezani pangu ya mama ambaye yeye ni askari wa jeshi la wananchi. Kulikuwako na fursa za askari wa kwenda kulinda usalama kule Darfur, Sudan, na mume wake, yeye sio askari, mume wake alikuwa akimtumikia Mungu, na huyu mama akawa ni mdhaifu, amedevelop hali ya kuwa dhaifu katika mwili na anatakiwa afanyie operation iliyo serious, lakini amekuwa appointed kwamba anatakiwa aende Darfur, na kwa sababu ya aina ya malipo anayolipwa hakutaka kuyakosa malipo yale. Alijua yataweza kusaidia maisha yao na familia kwa sababu ya familia yao ilivyo. Hakutaka kumwambia bosi wake habari ya udhaifu alionao, na akaendelea kufanya mipango yote. Nikamwambia mume wake, lakini jambo hili sio sawa kabisa. Jambo hili sio sawa machoni pa Mungu na sio sawa hata machoni pa wanadamu. Mtu ambaye sio sawa katika afya akipelekwa kwenye jukumu la watu ambao majukumu yao ni mazito na yanahitaji watu wenye afya, itakuwa sio sawa. Kwa hiyo kamwahidi daktari habari za fedha, amwandikie vipimo ambavyo ni positive, wamepeleka wamesubmit vipimo ambavyo ana afya na kumbe ana tatizo. Na mwisho wa siku ilikuwa ni siku chache tu kabla hawajaondoka kwa safari, ndipo tatizo lile lilierupt na kudhihirika kuwa ni tatizo lililo zito lililolazimu alazwe ili afanyiwe operation. Kwa majira yale, huwezi kusema kwamba shetani amekuwa na nguvu kuliko Mungu, au huwezi kusema kwamba Mungu amewatelekeza watu hawa. Ni kwa sababu mtu huyu hakutaka hata kuweka uzingativu wa kuchunguza ajue chanzo cha tatizo lake ni nini. Na hiki ndicho kinachonipeleka kwenye pointi yangu namba 2. Tazama kwa umakini wote mlango uliopelekea roho hiyo ya udhaifu kukupiga. Tazama mlango uliopelekea roho hiyo ya udhaifu kukupiga. Kama ni maisha yako mwenyewe ya dhambi, usiwe na haraka ya kudai kwamba kwa kupigwa kwako Yesu nimeponywa. Lazima kwanza tatizo la dhambi lishughulikiwe. Mungu sio dhalimu, hawezi kumhesabia yeye asiyekuwa na hatia kama kana kwamba hana hatia. Waombaji wengi tunataabishwa na maisha ya watu ambao hawako tayari kureview taabu walizonazo. Pale ambapo unajua kabisa ni wewe uliyeenda ukasaini mkataba huu wa kazi za kipepo, na sasa zinakuandama isivyokuwa sawasawa, nawe umetishwa ukaambiwa kwamba siku utakaposema ukweli wa haya utakufa. Ndivyo ambavyo watu huweza kuishi maisha ya taabu, wasione kuinuka kwa sababu wanatunza siri zile za shetani. Nakumbuka miaka kadha iliyopita amekuja kijana ofisini kwangu akinieleza akiwa anatetemeka, anasema jambo hili na kueleza ni kwa mara ya kwanza ndiyo namweleza mwanadamu. Namwambia jambo hili ni nini? Anasema tulikuwa wawili, mimi na ndugu yangu, wote tunafanya biashara, tulifanikiwa sana, lakini tulienda kwa mganga akatueleza masharti magumu, naye alipotueleza masharti magumu tukashindwa. Akatuambia tunapoondoka mahali hapo haturuhusiwi kumwambia mtu yoyote juu ya yale tuliyoyasikia pale, labda mpaka miaka 5 ipite.
Na sasa miaka 5 baadaye anapokuja kukaa mbele ya meza yangu anieleze haya, huyu ndugu yake alikuwa amekwisha kufa tayari. Namuuliza kwamba ni kitu gani kilichoondoa uhai wake. Anasema walikosea sharti jingine. Nami nikamweleza, kwa hiyo saa hii unanieleza sio kama eti unahalifu masharti ya mganga, ila ni kwa sababu umeyatii kikamilifu, miaka 5 imepita na sasa ndio unakuja ili unieleze mliokuwa mmeyatenda. Then ina thamani gani kwako saa hii? Anasema nilikamatwa na hofu kweli, sikuamini kama nikisema kabla miaka ile 5 kupita kuna kitakachoweza kunifanya nisife. Nami nikamwambia ningethamini sana maamuzi yako kama tungehalifu jambo hilo na kukimbilia kwa Yesu bila kujali ni mwaka wa kwanza au ni mwaka wa pili, kwa kuwa aliye na funguo za mauti na kuzimu ni Yesu Kristo peke yake. Na hapa namaanisha nini? Chunguza kwa umakini, jambo gani lililo sababu ya kukuletea wewe majanga na madhara haya, na kwa kule kuchunguza kwako itakupa wewe sababu ya halali ya kuona ni jinsi gani yale unaoyaandama yatakuwa yamekuweka mahala pa salama na kukutenga na kila namna ya roho ya udhaifu. Jambo la tatu, unafanya nini ili kuondoka mahala pa roho ya udhaifu? Ingia sasa katika fungamano la maombi ya kufuta kila yale yaliyoandikwa na mkono wa shetani. Unafuta kila kile tunachokiita the satanic handwritings. Ni pale ambapo shetani ameandika mtu huyu asiwe na mwana, damu ya Yesu iyafute hayo. Mtu huyu asiishi akifurahia mlo wowote, damu ya Yesu iyafute hayo. Mtu huyu asiishi akiwa na ndoa ya amani, damu ya Yesu iyafute hayo. Ni kuyafuta yale yote yaliyoandikwa na shetani. Nne, unafanya nini ili kukombolewa kutoka mahala pa kongwa la roho ya udhaifu? Ni kuomba maombi ya ukombozi. Mpendwa, ni jambo jingine kuomba maombi ya uponyaji, na ni jambo jingine tofauti kuomba maombi tunayoyaita ukombozi na uponyaji. Mtu anaweza kuponywa, lakini roho inayotilia nguvu huo udhaifu isipoondoka, udhaifu huo utarejea. Na kwa sura hiyo, kile tunachokiita kukombolewa ndicho kile tunachokiita kufanywa kuwa mzima. Ni zaidi ya kuponywa, maana uponyaji ni pale palipokuwa pameumia, palipokuwa pamejeruhiwa, palipokuwa na maumivu, panaacha kuuma, panarejeshwa katika hali yake. Na ukombozi ni kuhakikisha mkono ule unaoleta mateso, unaoleta majeraha, unaoua, unaoiba, unapigwa na kupooza, unafungwa kwa minyororo, unatoeshwa na kupelekwa mbali na maisha yako. Kwa hivyo tafuta ukombozi wako, tafuta ukombozi wako, nawe ukaishi ukayaone mema. Na jambo la mwisho, unafanyeje ili kutengwa na roho ya udhaifu? Jifungamanishe na madhabahu ya imani ambayo itafanya imani yako ipate kudumu kuwa na nguvu, iwe ni imani iliyotegemezwa katika misingi iliyo sahihi, na katika madhabahu hii upate msaada wote unaotakikana wa kiroho, na maisha yako yapate kuwa salama. Kwa nini? Ni kwa sababu roho ya udhaifu, maandiko yanasema, ikimwacha mtu huwa inaenda ikitangatanga, inatafuta mahala pa kutulia. Inasema mtu ambaye imeondoka kwake, inasema ni nyumba yake, nayo ikikosa mahala pa kutulia inarudi kuangalia nyumba yake ina hali gani. Ikikuta nyumba yake ni tupu, imesafishwa, hakuna anayeitawala, roho hiyo haingii, inaenda kutafuta roho nyingine zilizo za uovu mbaya zaidi kuliko yenyewe saba, nao wanakuja katika maisha ya mtu huyo. Na maandiko yanasema hali ya mtu huyo ya mwishoni itakuwa mbaya kuliko hali yake ile ya kwanza. Hii ndiyo sababu katika meza ya ushauri huu wanaweka mkazo kwamba kwa mtu yoyote ambaye hana mpango wa kupiga mbio katika njia zilizo za Mungu, kufanya mafungamano yaliyo ya madhabahu iliyo sahihi kwa uhakika wake, mtu huyo awe makini na aina ya maombi anayoombewa. Na mtu huyo huwa anaweka wazi moja kwa moja, anaweza asistahili maombi yangu kwa maana ya maombi yale ya ukombozi. Kwa nini? Yesu ametupa onyo hili. Ukimwacha mtu huyu akabaki kuteswa na pepo mmoja, siku zake zitakuwa na nafuu ya kudumu kwa miaka mingi zaidi na mateso hayo. Lakini ukimfukuza na mtu huyu asiruhusu Yesu kutawala maisha yake, huyo pepo atarudi akiwa na mapepo wengine saba, na yeye atakuwa wanane. Hali yake itakuwa mbaya zaidi. Kitakachokuwa kimefanya hali yake iwe mbaya zaidi ni maombi yale uliyomwombea ya kuchokoza pepo mmoja ambaye yeye hakuwa na mpango wa kuruhusu maisha ya Kristo kutawala ndani yake. Hii ndiyo sababu tuna watu wengi ambao wanaishi maisha ya michanganyo na wanabeba udhaifu zaidi kuliko kubeba afya. Unataka kuwa na afya iliyo njema, unataka kuwa na nguvu, unataka mpenyo, unataka kuendelea mbele kusikojua kukwamishwa. Mafungamano yako na madhabahu ya Mungu aliye hai si jambo la kujadiliwa kabisa. Mahala sahihi pa kuanzia, maisha yako yakabidhiwe kwa Bwana Yesu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa wewe ni mtu ambaye hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe fursa yako sasa. Fungua moyo wako, omba pamoja nami. Sema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu saa hii na kukaribisha wewe. Tawala maisha yangu Bwana, roho, nafsi na mwili wangu. Unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima na kwa kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Nipe uzima wa milele kwa kazi ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi nitakayokuwa nikiomba hivi punde kwa ajili ya kuiua roho ya udhaifu katika maisha ya wote ambao wako chini ya sauti ya Nguvu Katika Neno. Kabla ya hapo, weka uzingativu huu. Ingia katika orodha ya watu wenye hekima. Unaponifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, subscribe, like, comment, share. Acha yale yote unayoyatenda yaonyeshe na kuthibitisha kwamba wewe ni mtu mwenye ufahamu, unayempenda Mungu wako kwa kweli na usiyetumia bure neema na vipawa vyake. Dhamana hizi amekupatia Mungu, uwe mwaminifu kwazo na umilele wako ukawe wa kumtukuza yeye. Unapohitaji maelekezo zaidi kufika katika mji wa Bwana, maombezi, una swali lolote ambalo litakusaidia kupata jawabu lake la mwelekeo wa kuinuka kwako kiroho, tupigie au tutumie ujumbe kwa namba zifuatazo: 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Ni 0757 789 883. Na namba ya mwisho ya Airtel ni 0686 058434.
Hii ni 0686 058434. Kwa kututumia ujumbe tutakujibu kwa hakika, na ukitupigia tutakuhudumia vivyo hivyo. Na sasa, sawasawa na agizo la Mungu na neema ya Mungu iliyo juu yangu, nataka kuomba kwa ajili ya kila mmoja aliye chini ya kongwa la roho ya udhaifu. Leo hii iwe ni kati ya siku ambazo Mungu atakomesha yote ya udhaifu katika maisha yako na kupe kuona wema wake sasa, kama ishara ya makubaliano kwa maombi tuliyo tayari kuomba saa hii. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuwe tayari kuomba. Jehova Rafa, wewe ni Bwana Mungu utuponyaye. Walituma neno lako likatuponya na kututoa katika kila namna ya maangamivu. Yatosha huzuni ya familia hii, yatosha vilio vyao ambavyo wanauliza kila wakati, kila saa. Hata lini Bwana? Hata lini Bwana hautamuinua baba wa familia hii? Hata lini Bwana hautamuinua mama wa familia hii? Hata lini Bwana hautawapa majira ya kulala usingizi wa amani? Hata lini watawekwa huru mbali na vifungo na tanzi la kongwa la udhaifu katika maisha yao? Hii na iwe fursa ya kazi ya msalaba kupata ijara yake kwa ajili yao. Watengwe na kila aina ya roho ya kukemewa na magonjwa na udhaifu, magonjwa yale ya kurithi, magonjwa yale ya uvamizi, magonjwa yale ya kutumwa, magonjwa yale ya kuambukiza. Leo hii, saa hii, kwa kazi ya msalaba na kwa damu ya mwana kondoo Yesu, maana kama ilivyoandikwa, kwa kupigwa kwako Yesu ameponywa. Nami nanena katika maisha yake, ameponywa, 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 ameponywa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Leo hii, saa hii, atengwe na kila namna ya mikatale inayomfanya kuwa mateka na mtumwa wa dawa. Atengwe, atengwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye mwema, yatosha taabu, fedheha, maisha yaliyokwama na maisha yasiyoweza kumpa furaha, maisha yale ya kuvumilia siku zote, kula mlo asiyotaka kula, kula mlo huo huo tu mmoja, hawezi kwenda mahala popote alipotamani kwenda. Leo hii katika jina lipitalo majina yote, kufunguliwa na afunguliwe katika jina la Yesu Kristo, afunguliwe. Wewe magonjwa, na kemea uhalali wako ndani yake. Magonjwa yasiyoonekana na magonjwa yenye kuonekana, yale yasiyojulikana na yale yaliyojulikana, yale yaliyojificha na yale yaliyo dhahiri, saa hii yang'olewe, yafishwe na mizizi yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, ondolea mbali kila lakini katika maisha yao. Wana vipawa lakini wana udhaifu, iondolewe leo hii. Wana fedha lakini wana magonjwa, iondolewe leo hii. Magonjwa yale yanayowafanya wawe maarufu kwa sababu ya ubaya, yafishwe na yatoweshwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Saa hii naruhusu uponyaji kutembelea tatizo hili la miguu. Miguu ile iliyokuwa kama na matende na haikuwa hivyo, mizizi ile ya madhara ifishwe na kuangamizwa kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Macho yale yanayopoteza uwezo wake wa kuona yagangwe, yaponywe, yarejeshewe uwezo wake wa kuona tangu saa hii katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mgongo ule ambao umekuwa ukipoteza nguvu yake na uti ule wa mgongo ambao hauwezi kumtegemeza tena, Baba, wewe ndiwe urejeshaye na wewe ndiwe mfinyanzi. Roho Mtakatifu ndiwe muumbaji, atamia uti ule wa mgongo saa hii. E Bwana, ndani ya masaa 3 yajayo apewe kurukaruka tena, apewe kuimba habari ya furaha ya wema na fadhili zako pande zote za maisha yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo ufanywe kuwa mzima. Tumbo, pokea kuponywa. Tumbo la uzazi, urejeshewe afya yako, ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe tangu leo hii. Watoto wako wasiwe wachache. Yote yaliyo baraka ya Mungu yenye kutajirisha isiyochanganya huzuni pamoja nayo yaachiliwe yaje juu yako tangu saa hii. Kila aina ya udhaifu unaokusudia kuiua hatima yake, ana ndoto za yaliyo mengi mema, ana ukuu wa kiungu ndani yake. Mataifa yanamngojea, taifa linamngojea, familia na jamii inamtarajia, taifa, kanisa linamtegemea. Baba, kwa uweza wako wa kiungu, rejesha hatima yake, rejesha matumaini yake, rejesha matarajio yake, na apewe jawabu la ulimi litokalo kinywani mwako Bwana. Hata iwe ya kwamba furaha ya yale aliyopewa mwanamke huyu wa Injili ya Luka sura ya 13, pepo wa udhaifu akamwacha na taabu ya miaka 18 ikakoma. Hata iwe ya kwamba kama ilivyokuwa kwa mwanamke huyu aliyekuwa akitokwa na damu kwa miaka 12, akapoteza mali yake yote, hangeweza kuwa na ndoa, hangeweza kuwa na uzao, hangeweza kuingia hekaluni akaabudu. Kwa mguso wa siku moja, uponyaji wake ukarejesha mateso ya maeneo mengi yakakomeshwa. Leo hii kwa mguso wa mkono wako wa hakika juu yake, e Bwana, mateso yote ya kiuchumi yakomeshwe, mateso katika ndoa yakomeshwe, mateso ya kukosa uzao yakomeshwe, mateso yanayofanya aporomoke kiroho yakomeshwe katika jina la Yesu Kristo. Iwe shwari iliyokuu juu yako. Shuhuda zako na ziwe shuhuda zisizoweza kuondolewa na awaye yote. Shuhuda zako na zidumu kuwa kielelezo cha watu waliomngojea Bwana, nao wamemwona, naye ameonekana kwao. Juu yako maombi ya wengine yakanene, Bwana uliyemvusha katika huyu uliyemvusha katika hili, utanikumbuka na kunivusha nami. Tangu leo hii, acha mdhihirisho wa maisha yake, e Bwana, uwe ni mdhihirisho unaothibitisha ya kwamba umemtenga na udhaifu, umemweka mahala pa nguvu za kwako wewe Yesu. Jina lako na litukuzwe Bwana kwa kuyatenda haya yote. Jina lako Yesu litukuzwe, katika jina la weza la Yesu Kristo, amen. Umeponywa, umefunguliwa. Fanya vema tutumie shuhuda za yale aliyokutendea Bwana kupitia namba hizi ambazo ziko kwa screen yako au zile ambazo nimetoka kukutajia hivi punde. Waona tufuatilia online, hali kadhalika ziko options za kutosha kwa mawasiliano. Tutumie ujumbe wa yale ambayo Mungu amekutendea hivi punde, nasi tutamtukuza Mungu pamoja nawe kwa wema na fadhili zake. Kumbuka siku ya kesho kutwa kuanzia saa 3 asubuhi ibada zetu zinaanza katika madhabahu ya mji wa Bwana.
Furaha ya moyo wangu ni kuona ya kwamba sio tu kwamba tutakutana katika madhabahu ile uso kwa uso, bali iwe ni safari ya kwenda kukutana uso kwa uso mbele za Bwana wetu Yesu Kristo katika ule uzima wa milele bila kuachana. Ni Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.